Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili au katika uwanja huu ambao uko karibu na manispal hapa. Uwanja huu ni uwanja ambao unatumiwa na vijana mbalimbali, wengine wako hapa wanacheza, wengine wako kule, wengine kila eneo alhamdulillah, na michezo mbalimbali. Kuna michezo ya mpira na kuna michezo mingine ya gani ile ya? Kuna michezo mingine ya skating. Lakini sisi leo tumekuja hapa kwa sababu ya kutekeleza ile ahadi tuliwaahidi wa vijana ya kwamba tutawachangia ili wapate mpira, na alhamdulillah leo hapa nimekuja na shilingi 4,000 na 4,000 hizi zimetoka kwa kijana mwenzetu au kijana mwenzao kutoka nchi ya nje. Amenitumia hizi ili niwapatie vijana wetu kama hawa. Inshallah nampatia msimamizi wa kikundi hiki, inshallah watakwenda kuangalia boli gani ambayo kwamba litawafaa watanunua. Lakini pia tuko na mpira mwingine ambao umeletwa na ndugu yetu Sheikh Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa kumshukuru sana ustadh inshallah kwa kazi na juhudi zake anazozifanya. Kwa hakika baada ya kuona ile klipu yake na kwa vile nimeona ni vijana, kasema acha na mimi nijitolee mpira mmoja inshallah, ili wao pia wapate kujumuika, waendelee wacheze, wasikae mabarazani, na inshallah hizi talent ndo za kesho zitakuja kukua hizi inshallah. Mimi pia nilianza hivi hivi, kwa hivyo na nyinyi pia muendelee inshallah, na mengine mingi yatakuja. Niliona mulisema mwataka bibs, mwataka inshallah polepole tutakuja navyo zote inshallah bidhnillah. Lakini kwa leo tumeleta hili boli inshallah, tamuomba ustadhi inshallah akabidhi bidhnillah inshallah. Min fadlik sayyid.
Bismillah.
Shukran.
Takbir.
Allahu akbar.
Inshallah. Na pia napenda tumwambie yule ndugu yetu ambaye alikomenti kwenye ile video yetu akisema ya kwamba wafaa hao vijana wajichangie wenyewe, wanunue boli wenyewe ili wapate. Twasema ya kwamba alhamdulillah vijana wetu kama hawa tayari walikuwa washachanga na washanunua boli tayari. Lile boli ambalo kwamba walikuwa wakitumia wamenunua kwa pesa zao. Sasa kitu ambacho kwamba kilikuwa cha wasiwasi ni mpira ukipasuka kighafla, je, kuna badil, kuna mpira mwingine ambao kwamba wataendelea nao? Sasa hiyo ndio ilikuwa hofu yao, lakini alhamdulillah ni vijana ambao kwamba akili zao zimeiva, kwa sababu ni vijana wa wazazi ambao kwamba akili zao zimeiva na wao lazima waive. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumshukuru pia ndugu yetu huyu ambaye kwamba ameweza kuwapatia vijana wetu shilingi hizi 4,000. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu azidi kutia imani hiyo hiyo ya kusaidia jamii. Na pia anapenda kutukua fursa hii kuwaambia wanasiasa wale ambao washawahi kuja kusaidia vijana wetu, wanasiasa mbalimbali kutoka mirengo mbalimbali, na tumewaona hao katika video zilizotangulia. Napenda niwaambie kwamba tukueni msimamo wa Sheikh Salim. Sheikh Salim si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu kusaidia vijana wetu kupitia channel ya Abu Shuraim. Amekuja mara kwa mara kuwasaidia vijana wetu. Kwa hivyo na nyinyi tuwatarajia muje mara kwa mara kwetu sisi, na sisi tutawapokea nyote kwa mikono miwili, ikiwa lengo lenu ni kusaidia vijana wetu kama hawa. Na wale wanasiasa ambao mpaka sasa hawajakuja, tuwaambia milango iko wazi. Sisi hatubagui.
Wala hatuchegui sisi, yoyote anayekuja tunampokea kwa mikono miwili. Almuhimu tuwaone vijana wetu wamefaidika. Kwa hivyo karibuni tena na tena na tena. Kina nani? Wanasiasa.
Ningependa kuwajulisha tu vijana inshallah mambo muhimu zaidi kwa sasa. Jambo la kwanza, wazazi. Wazazi lazima mukae nao kwa adabu. Sisi tulipofikia hapa ni hizo adabu za wazazi na baraka zao na dua zao. Pili, watu wazima pia. Muona alhamdulillah, mimi alustadha akinipigia tu ukeo mmoja tu mimi mbio. Ni ile heshima na adabu. Lazima muwape watu wazima heshima na adabu. Alafu la tatu, swala msikose, ilmu ziwekeni mbele hizi. Na hiyo wakati inshallah once mkizifuatiliza hizo tu, wallahi mtakuja nyewe wenyewe mfurahi, mtaona mambo yenu yakinyokea inshallah. Inshallah, kwa haya machache, shukrani.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi nachukua fursa hii kwa shukuru sana, kumshukuru ustadhi wangu na kushukuru fadhili aliyotunulia mpira. Wallahi tumefurahi sana, na Mtume anasema ukimfurahisha mtu, ukimweka mtu akawa na tabasamu, basi hiyo ni swala ya kutosha. Na sisi tumefurahi sana, Mwenyezi Mungu inshallah atawafurahisha inshallah. Tumefurahi sana.